Wastaafu wengi hususan wanawake wanakuwa rahisi sana kuhamasika wanapofuatwa kwamba lete hela tunafanya biashara hii, lete hii tutakufanyia biashara hii utapata hiki. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa kama angalizo kwamba benki ya NBC inaweza ikachukua hela ikakuwekea na ikaweza kukupa faida ya mwezi ukawa unapata kwa mwezi kutokana na wewe mwenyewe unavyopenda. Na pesa kuanzia shilingi 50,000 tunatoa riba ya 10% na unaweza ukapata faida yako kila mwezi ili kuendelea kama vile ambavyo ulikuwa unaishi kwa kupata mshahara. Usidanganyike. Naomba wanawake wote wawe walezi na wawe waangalizi wa wanawake. Mtoto wa kike ndio mama wa kesho, ndio kiongozi wa kesho. Tusiache mtoto wa kike kwa sababu eti ni sio wangu au ni wa fulani. Wakati unaliona jambo ni baya, tuwe makini sana kuwa na angalizo la kuwaangalia watoto ili tupate kizazi kizuri cha baadaye.
Napenda sana kuwashukuru Benki ya NBC. Pia napenda kuwaambia mama wenzangu tujitahidi kuwalea watoto wetu kwenye misingi bora ili waweze kufikisha malengo yao kama sisi jinsi tulivyo. Mimi bado ni binti mdogo, lakini nashukuru Mungu nimeweza kupata cheo hichi ambacho nimekipata. Ni cheo kikubwa cha kuwahudumia wanawake wengi katika wilaya, lakini naamini kutokana na juhudi zangu ambazo nilikuwa nazifanya katika masomo yangu nimeweza kupata nafasi hii na kuweza kuwatumikia wanawake wa Tanga. Pia naomba wamama wenzangu tuwafundishe watoto zetu waweze kujiepusha na vitendo vya ukatili vinavyotokea mashuleni na sehemu mbalimbali. Tujifunze zaidi, tuwafunze zaidi kuwaambia wakatae chochote ambacho wanaambiwa na watu ambao sio ndugu zao wa karibu, ili tuweze kukilinda kizazi chetu cha sasa na cha baadaye, kama kauli mbiu yetu inayosema kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kauli mbiu yetu hii itusaidie sisi wamama kuweza kuwapa watoto wetu wa kike ili wafikie malengo yao, tuweze kuwa na viongozi bora wa baadaye kama walivyo viongozi wetu wengine wakubwa, Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia viongozi wengine wakina Angela Kairuki.
Lakini leo tumeweza kushirikiana na wenzetu toka NBC, wametualika kama wanawake wa jiji la Tanga. Tumeweza kupata breakfast kwa pamoja, lakini tumeweza kushia mengi. Sisi kama kina mama ambao tumeweza kujumuika kwa pamoja hapa, tumeongea habari nyingi, lakini pia tumeweza kuhamasishwa kuhusiana na akaunti mbalimbali zinazowawezesha kina mama kupata faida mbalimbali na kuweza kukopa. Lakini lingine pia la msingi zaidi, tunapenda kuwahamasisha kina mama ambao wamefika hapa kwamba leo hii sisi tumeshakuwa watu wazima, kuna watu wazima, lakini tuna mabinti zetu ambao wako nyumbani kule. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuwahamasisha wasome, wawe wakubwa, na wao mwisho wa siku wawe viongozi. Tunaona sasa hivi viongozi wengi ni wanawake. Wanawake tunaongoza, ukiangalia mkuu wa wilaya, ukiangalia meneja wa benki ni mwanamke, ukiangalia TRA Tanga ni mwanamke. Kwa hiyo tunawahamasisha kina mama wahamasishe watoto wao waweze kuenda shule na mwisho wa siku waweze baadaye kuwa nao ni viongozi wanawake. Wanawake tunaweza.